Naitwa Mwita Siligwi, ni dereva wa IC daladala. Kilichosababisha leo tufanye mgomo ni kitu kimoja. Upande wa bajaji zinatuathiri sana. Bajaji unakuta huko kwenye kituo na yenyewe iko kwenye kituo inachukua rejareja, unapoelekea haufiki. Cha pili, na bajaji na zenyewe kwenye vituo hawakati ushuru kama vile tunavyokata sisi kwa siku. Kama bajaji daladala tunakata shilingi 4,000, kwenye kosta tunakata zaidi ya 8,000. Sasa inakuwa ni changamoto kubwa. Sisi hatima yetu ambayo tunahitaji kwa serikali, tunaiomba watupe hatima ya daladala zipaki sehemu ambapo inatakiwa, sio kwamba tunazikataa, ni wanatafuta ajira, lakini tunataka zikae sehemu yao zinapotakiwa zikae husika, sio kwamba zinaroba kwenye vituo ndio zinaleta changamoto mpaka sisi kusitisha huduma. Ndio hilo.
Na mna mpango wa kusitisha huduma hii kwa muda gani sasa?
Tunaomba serikali ndio itatamka kwamba bajaji wakae sehemu yao na daladala zikae sehemu yao. Kinacholeta shida ni ya bajaji kupaki kwenye vituo ambazo sisi tunafanyia kazi.
Hamuoni kwamba mgomo huu unaleta athari kiuchumi katika mkoa wa Mwanza, kuzingatia mkoa huu ni mkubwa na mkoa huu una wafanyabiashara wengi?
Huu mgomo si kwamba tumeanzisha leo, tumeongelea kwenye vikao, tumekutana na waditio kila kona, Nyashishi, Mabatini, kwa mkoa mkoa, tunamweleza abajaji zikae sehemu yake, si kwamba tunakataa abajaji zifanye kazi. Abajaji zifanye kazi, lakini zikae kwenye sehemu yake ndio husika, zinatuathiri sisi wafanyabiashara kambani wa daladala.
Mimi kwa majina yangu naitwa Neema, natokea Mkuyuni. Mgomo wa leo umeniathiri kutokana na changamoto nilionayo ya uchumi. Kwanza nimechelewa kutafuta biashara zangu, nimechelewa. Alafu haisi zenyewe sisi wajasiriamali zinatukodi nauli kubwa. Kwa mfano mimi na ndoo yangu yeye haijajaa, naambiwa nilipie 1000, ila nikiwa kwenye bajaji na ndoo yangu ni 600 ile ile, napanda nafika sehemu napofika. Alafu haisi kuna vituo vingine havifiki, vinakataa kufika. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba huu mgomo ufanyeje, usitishwe, tuendelee hivyo hivyo. Leo nimepanda pikipiki 2500 kutoka Mkuyuni mpaka kufika eneo la Mbugani sokoni. Nimepanda 2500 mpaka kufika, na sasa hivi sijui narudije. Mimi nashauri kwa kweli, yani aisi zingeenda na bajaji zikaenda, ili mwenye kiasi kidogo anapanda anapotaka na mwenye anaowahi anapanda kwenye bajaji.
Naitwa Athumani Nasoro, ni mkazi wa hapa hapa Mwanza. Mimi ni dereva bajaji ambaye naendesha kutoka Meko kuja hapa mjini. Nazungumzia changamoto yao wenzetu walioamua kugoma. Mimi nadhani kikubwa zaidi wenyewe wanachoumia ni sisi kuwa tunakuja mjini, lakini ingefikia hatua na wenyewe wakakaa tu wakafikiria kwamba sasa hivi mambo yamebadilika. Umeona, wenyewe wana umuhimu wao, hata sisi pia tuna umuhimu wetu. Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia huu mji wa Mwanza hata usafiri wake ni mchache, japokuwa na sisi tunakuja mjini, lakini bado haisi huwa hazitoshi. Maana tunaona ikifika jioni, asubuhi, kuna inafikia hadi hatua bajaji za mizigo huwa zinabeba watu kutokana na ubize wa haisi. Haisi zinapita zimejaa. Umeona? Kwa hiyo mimi sidhani kama sisi tunasababisha wenyewe washindwe kufanya kazi. Ilikuwa inafikia tu mwafaka ni kwamba wangekaa na matajiri wao wakawaeleza hali halisi ya sasa hivi, kama inawezekana wawapunguzie hesabu, au kingine wenyewe kama wenyewe wenye magari waelewe kwamba sasa hivi wakati tayari umeshabadilika. Umeona? Na serikali waangalie kama labda ni swala ni kodi, wawapunguzie kodi kutokana na hiki wanacholalamika. Umeona? Lakini sisi wabajaji na sisi hapa mjini tuna umuhimu wetu. Kama inawezekana basi nilikuwa naomba hata sisi wabajaji tupewe tu utaratibu, ila tusiache kuingia mjini kutokana na mji jinsi ulivyo sasa hivi. Sababu ambazo zinatufanya sisi mpaka tu kama alivyotoka kusema mwenzangu kwamba tunachukulia abiria barabarani sehemu yoyote, si ndio? Na tunashusha sehemu yoyote. Sisi tunafanya vile, sio kwamba hatutaki kupita stendi. Ukiangalia pale Buzuruga tumepewa utaratibu kwamba ni lazima tuingie stendi tutokee upande wa pili na tunalipa kodi, si ndio? Lakini wenyewe kama wenyewe wanachokiongelea ni kwamba sisi tunachukulia njiani na tunashushia njiani, sio kwamba tunashindwa kupita kwenye vituo. Kwenye vituo tunaweza kupita, lakini tunavyoingia kwenye vituo vyao bado sisi wanatufanyia figisu, wanatubana.
Umeona? Yaani mtu anakufanyia kama vile roho mbaya. Kwa hiyo sisi tunashindwa kuingia mle kwa kuogopa wenyewe, kwa sababu wana roho mbaya na sisi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.